Sasa nimeanza kuamini yale maneno ya tajiri kwamba kuna watu Simba wanamkwamisha. Ni maneno ya Yusuf Mkule ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania ameweza kujibu baada ya tetesi zinazodai kwamba klabu ya Simba imehitajika na moja ya kampuni kubwa hapa duniani ambayo ni DP World, ambayo inaelezwa kwamba DP World wanataka kuichukua klabu hisa za klabu ya Simba ambazo mdhamini Mo yeye ana asilimia 49, huku DP World wakidai kwamba wao watatoa mara mbili ya ile hela ambayo Mo Dewji aliweza kuitaja ambayo ni takriban bilioni 20. Hivyo DP World wana mpango wa kutoa takriban bilioni 40 ili waweze kuichukua klabu ya Simba, huku ikielezwa kwamba Mo Dewji aliweza kuzungumza kwamba ametumia bilioni 87 ili aweze kuwakomoa klabu ya Simba, na kama wataingia na mdhamini huyo mpya basi aweze kumrudishia hela yake yote ambayo ameweza kuitumia. Sasa Yusuf Mkule anadai kwamba sasa nimeamini yale maneno ya tajiri kwamba kuna watu ndani ya Simba wanamkwamisha kama kinachosemwa ni cha kweli. Eti kuna mwekezaji mpya anayetaka timu katika zile 49. Naanza kuamini maneno ya mzee Saidi kwamba Simba imegawanyika, ambapo kumekuwa na tetesi nyingi za kudai kwamba klabu ya Simba imeweza kugawanyika, kwamba wapo aina mbili mbili, kwamba kuna wengine ambao wanataka Mo Dewji awe mwekezaji aendelee kudhamini timu hiyo, lakini kuna wengine ambao wanahitaji mdhamini mpya, huku ikielezwa kwamba Mo Dewji hatoi pesa kwa ajili ya usajili, lakini taarifa za ndani zinadai kwamba Simba ipo kwenye mchakato wa kuweza na hiyo kampuni inahitaji hizo asilimia 49 kuweza kuidhamini klabu ya Simba endapo Mo Dewji atakuwa hatoi hela au atahitaji kutoka nje, ili wao waweze kutoa mara mbili ya kile ambacho Mo Dewji aliahidi na alishakitoa na kuweka benki, hivyo na kudai kwamba wao wanahitaji hizo hisa asilimia 49 na wanachama bakie na asilimia 51.